Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia ndoto mbili za mavazi haya. Jua Mungu anakupa taarifa ya kuhitaji ubadilike ili usije ukaangamia. Ndoto ya kwanza, unapoota umevaa vazi jeusi. Vazi jeusi ni ishara ya laana, mikosi, kukosa mwelekeo, kukata tamaa, kushindwa, kuchoka na kuharibiwa. Lakini pia inakuwa ni ishara ya kushindwa kusonga mbele, ishara ya kukutana na vikwazo, ishara ya kushindwa kuinuliwa. Unapoona umevaa vazi hilo jeusi, unachohitaji unapoamka kwenye ndoto ni kukataa kila vazi la kishetani linalolenga kuleta giza kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unapoona umevaa vazi jekundu. Vazi jekundu linaweza liwe na ishara hizi. Cha kwanza, hatari. Lakini cha pili kinaweza kiwe ni ukombozi, kwamba Mungu anataka kukomboe kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye mabalaa. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya hatari kwamba maisha unayopitia kwa sasa yana probability, yana damu, yanashindwa kufika popote na yatakuwa na majaribu. Kwa hiyo rangi nyekundu ni rangi ya majaribu. Rangi nyekundu ni rangi ya vikwazo, ya hatari. Unapoota ndoto hizi mbili, ina maana unachotakiwa ni kuchukua hatua kukataa kila chochote ambacho kinakuwa si cha kimungu, lakini kinalenga kuharibu maisha yako. Watu wengi duniani kwa sababu ya kushindwa kujua siri za ufalme wa mbinguni wamejikuta wanaumia, wanateseka, wanahangaika, wanasumbuka na mwisho wa mwisho wanakata tamaa. Leo nataka nikwambie, unapoota ndoto hizo, kataa kila roho za hatari, kataa kila roho za laana, kataa kila chochote kisichofaa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia tukisoma kwenye maandiko matakatifu yanatuambia hivi kwamba Yesu aliondoa laana zetu zote na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe mwamini Mungu, tamka kwa ushindi na kuwa tayari kubadilika. Chunguza maisha yako, chunguza mienendo yako, chunguza imani yako. Ukiwa hauna mashaka juu ya Yesu kwamba anaokoa, anaponya, anabariki, anasamehe na anatangua kila alama na ishara zote za giza, nakupa uhakika Mungu atafanya mambo makuu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 25 na 26 anakuambia Mungu ndiye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Na hata ukiangalia ule mstari wa 24 Mathayo, Isaya 44. Mimi nawapenda sana, nataka usiache kutufuatilia, kuzidi kujifunza zaidi, kumwamini Mungu zaidi na kujitoa zaidi. Lakini pia zaidi ya yote usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia maisha yako ukiamini leo, hatua za maisha yako zitabadilika. Watu ambao wamemwamini Mungu, maisha yao yamebadilika. Imani ni kutembea na uhakika bila kujali unapitia nini. Imani ni ule uhakika ambao unatembea nao bila kujali umekataliwa na wangapi, changamoto ngapi unapitia, umaskini upi unapitia na magonjwa yapi. Na mimi leo natamka kwamba wewe si maskini, wewe si mtu wa kukata tamaa, wewe si mtu wa kushindwa, si mtu wa kuchoka. Leo mambo makubwa utaanza kuyafanya kirahisi. Maisha yako yataenda kubadilika. Giza litajitenga na wewe, neema itakuwa juu yako. Natamka juu yako kwamba baraka zikakuandame, kibali cha Mungu kikakuandame katika jina la Yesu. Yesu bado anaokoa. Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele, na bado anasamehe dhambi. Leo umesamehewa kwa jina la Yesu na utaponywa na umepona katika jina la Yesu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.